Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Ni Grayson Gideon, ni mtayarishaji wa Planet Bongo, lakini pia nilipata bahati ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti ama kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa hii kamati ya Simama na Mimi. So Simama na Mimi ni nini? Simama na Mimi ni kampeni ambayo imekuja kuportray ama kuonyesha jinsi ambavyo kuna feelings ambazo binadamu yeyote anajisikia. Watu wengi wanahisi kufanikiwa ni jambo ambalo linafurahisha sana, lakini kumuona mtu akiwa anafanikiwa ni feeling moja kali sana. Binafsi nimepitia maisha, nimewaona watu wakiwa wanajifunza, na ndio maana ni rahisi kakako kukuambia kwamba unajua mimi nilikuona wewe wakati unavaa nguo, wewe nilikuona ukiwa unafanya hivi, kwa sababu ni feelings nzuri kuwa pale wakati stage fulani ya maisha inaanza. Kwa hiyo Simama na Mimi ni stage ya maisha ambayo inakwenda kuanza, na East Africa Radio, East Africa TV tumeona ni muda wa kuanza sasa kuinspire watu ambao wako nje, kwa sababu watu wengi huwa wanakimbilia kuwa zile steps za mafanikio. Sometimes steps zile za kwanza zinakuwa ni steps za chini sana, kiasi kwamba ni ngumu mtu kukuamini. Na ndio maana ni muhimu sana mtu anaiona ndoto yako, anayeamini wazo lako, anayekuamini wewe kabla ya yeyote aliyekuamini, huyo ni mtu muhimu sana. Na hizi nafasi tunahitaji kuwa nazo, kwa sababu watu wengi sana tunasikia kuna marafiki ambao wanasema kwamba watu wanakupenda ukiwa nacho, lakini wale ambao wanakupenda ukiwa hauna kitu ni watu muhimu sana. Na tunahitaji kuinspire watu waweze kukaa kwenye hizi sekta za kimaisha za watu wengine. East Africa Radio, East Africa TV kama mnavyoiona sasa hivi mitandao yetu ya kijamii. Simama na Mimi imekuja kwa sababu imekuja kuonyesha jinsi ambavyo ndoto inabebwa ikiwa ndogo, ikiwa changa mpaka inafikia level za juu kabisa. Kama nilivyosema, tumekuwa tunafanya hivi vitu kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi tumehisi ni kitu ambacho ulimwengu umekuja wa digital. Kuna DJs wengi wametoka hapa, kuna watangazaji wengi wametoka hapa, kuna watu wengi sana wametoka EATV, walikuzwa na ni watu ambao waliaminiwa. Nitoe kisa kimoja cha mimi. Mimi nilikuja East Africa, ilikuwa ni mara ya 4 nafanya interview. Ingekuwa ni rahisi sana, hii naisema hivi kwa sababu ingekuwa ni rahisi sana mtu kusikia kwamba wewe nilishawahi kukusikia akakuacha hapo. Lakini watu ambao wamekuwa wanaamini hizi ndoto. Kwa hiyo tumeona sio sisi tu kwenye level ya media, ila pia level ya kila aspect ya maisha tunahitaji watu wa kuamini ndoto. Tunafanyaje? Lazima tu display hizi ndoto jinsi ambavyo zinaaminika, zinakuwa pamoja na kufika pamoja. Hii nadhani lengo la hii kampeni sio kwa ajili ya hawa ambao tutawaona hapa. Tayari tuna mabalozi wetu ambao tumewachagua, tutawaona hapa. Pia kuna surprise nyingi ambazo mtazishuhudia leo, lakini lengo kuu la hii Simama na Mimi ni kupeleka ujumbe kwa yeyote yule ambaye yupo kwenye nafasi yoyote ya maisha ya binadamu mwingine yoyote. Umake sure kwamba unaiamini ndoto. Kama unahisi kuna kitu mtu anacho, ni vizuri ukakiamini. Na hao mabalozi tuliwachagua katika maeneo manne makuu. Eneo la kwanza ni siasa, ambalo tuliona, mnafahamu sasa hivi tunaelekea Oktoba, ni sehemu ambayo vijana kila mtu anajadili siasa. Juzi Instagram nilikuwa nasema Instagram imekuwa ya kijani kwa sababu ya Dodoma, I don't know. Tuna wanawake pia. Hili ni eneo muhimu sana kwa wanawake. Najua kuna mengi yanatokea. Shukrani. Okay, kuna mengi yanatokea. Lakini pia tuna soka, tutajitahidi kwenda haraka haraka. Upande wa soka pia tuna balozi wetu ambao tumemchagua. Bongofleva pia tuna balozi wetu ambao tumemchagua. Tunajua huu ni muziki wa vijana, na hao mabalozi ndio ambao watakuwa na display hiki ambacho tunakizungumza leo na ambacho tunawaletea leo kwenye Simama na Mimi campaign. Kwa hiyo kwa haraka haraka sasa nipitie kabla sijawakaribisha mabalozi wetu. Tunaye Samson Charles ambaye yupo upande wa siasa. Mwingine ambaye tunaye ni kinara wetu. Huyu atakuwa ni kinara wetu kwenye kila jambo, Mariam Kitosi. Lakini mwingine ni Ibra Kasuga. Huyu ni mtaalamu wetu kwenye upande wa soka. Lakini kuna ambaye alitoka kwenu, wana Afrika Mashariki mlimchagua, Abdallah Ambua, Dulla Planet. Yeye atakuwa ni rais wetu rasmi wa Bongofleva.
Hawa ni mabalozi wangu ambao tunao hapa, mabalozi wangu, mabalozi wenu, mabalozi wetu sote ambao watakuwa wanatusaidia kudisplay hii ndoto ambayo tunakwenda kuianza pamoja, Simama na Mimi kampeni. Mimi ni Grayson Gideon na nianze sasa kuwakaribisha mabalozi wetu.
Mimi naitwa Mariam Kitosi ama Kinara kama msemaji Grayson Gideon alivyonitambulisha. Naelewa ukubwa wa platform ambayo East Africa Radio imenipatia. Ukubwa wa kusikika, kuonekana na kuwa mfano wa wanawake wengine ambao wananitazama, kuwa sauti ya wanawake ambao watakuwa wananiangalia Mariam kama kinara wao ni kitu kikubwa sana. Na kama Grayson alivyosema mapema kwamba mtu kukupa nafasi kama hii, kuona ndoto zako na kukuamini na kukupa nafasi kama hii ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kuna wengi wana ndoto, kuna wengi wana uwezo mkubwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila mtu ana uwezo katika eneo lake. Lakini kuonekana na kupewa nafasi hii, kuwa kinara, kuwa mfano kwa wanawake wengine, kuwa sauti ya wanawake, kuwa balozi wa wanawake ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru sana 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 sana. Mimi ni mwanamke kama kinara, natambua changamoto za wanawake kwa sababu nimefanya kazi na wanawake katika maeneo mbalimbali. Nimeshiriki makongamano, semina ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali ya wanawake. Kwa hiyo ninazijua changamoto zao na ninajua umuhimu wa sauti yangu kwa wanawake ambao wananisikiliza, wananitazama na watakaokuwa wanatarajia mambo makubwa kutoka kwangu. Kama tulivyoalika hapa leo, sio siku ya kufanya mambo mengi zaidi ya kutambulisha hiki ambacho kinafanyika, ikiwemo kampeni yetu ya Simama na Mimi pamoja na sisi mabalozi, nikiwemo mimi kinara. Napenda kusema nashukuru sana. Taji la ukinara nimelipokea. Taji lina fiti, limekaa sehemu yake, naamini hivyo. Kwa ushirikiano ambao mmeuonyesha kujitokeza hapa, naamini kazi ambayo imekwishaanza kufanyika na inaendelea kufanyika, ushirikiano huu huu ukiendelea, basi lile lengo ambalo tumelitimiza litafika kama vile ambavyo ilikusudiwa.
Kweli na kiuhalisia tuna baadhi ya changamoto ambazo tunazo na tunatakiwa tusonge mbele. Kwa hiyo kivyovyote vile, kwa nafasi hii ambayo nimepewa, nitahakikisha napata nafasi ya kufika maeneo mbalimbali ili kuweza kujua kwenye baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa hayafikiki, kitu gani hasa ambacho kinaendelea, wanahitaji kitu gani. Kama ambavyo tunaona kwa upande wa shirikisho wamekuwa wanazungumza, wanataka walau mchezo wa mpira wa miguu uchezwe kote, ichezwe nchi nzima. Ndio maana tumekuwa tunaona hata fainali ya kombe la FA namna ambavyo wamekuwa wanaidistribute kwenda kwenye mikoa, kwa sababu nafikiri tangu tumerejea kwenye michuano ya FA hakuna fainali hata moja ambayo imechezwa Dar es Salaam. Kwa hiyo pia nitakuwa sehemu ya eneo hilo kuhakikisha kwamba tunaendelea kusambaza awareness ya huu mchezo, lakini pia kuweza kujua baadhi ya challenge na kwenye eneo zima la kuweza kufikisha elimu. Inawezekana nisiwe mimi ambaye nikafikisha elimu moja kwa moja, lakini ushirikiano ambao naamini nitautengeneza na ambao tayari tumekwisha uanza pamoja na baadhi ya hizi taasisi za soka, kuna kitu kikubwa ambacho tutakifanya ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele zaidi.
Na katika awamu hii ya kwanza nina malengo mimi pamoja na timu yangu ya kuyatimiza ili kuendelea kuwapa imani vijana, kuaminisha kwamba wanaweza na wasife mioyo, waamini kwenye ndoto zao, kwa sababu mimi pia nilikuwa mtaani na niliamini ndoto yangu. Hii leo nimesimama hapa nikiwa kama rais wa Bongo Flava, inapendeza kwa kweli. Sasa kabla ya yote, na ningependa kutambulisha kwanza timu yangu rasmi kama rais. Rais unajua lazima uwe na wasaidizi, hauwezi kwenda kinyonge, au sio eh? Ehe. Na hii timu itakuwa ndio timu rasmi ya Planet Bongo ya East Africa Radio ambayo umekuwa ukisikiliza Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia mida ya saa 7 mpaka 10 alasiri, na nitakwenda kuwatambulisha rasmi timu yangu ambao watakuwa wanafanya kazi na rais wa Bongo Flava. Mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, naomba mniruhusu niwaitie hapa beautiful, wamuita Beauty Radio, wa kuitwa Leicester City, mtoto fulani hivi kakata hatari sana, naomba uniletee hapa leo.
Nazisaka kwa wale wasiojisaka, tupate shobo tukizipata, ni mwendo wa kula bata, hatunaga shobo, mwendo kupoa tu,
Yeah. Yep. Yeah. Yeah. Asante sana, asante sana DJ Dea. Shukran. Waandishi wa habari, Mabibi na mabwana, nawe pia ambao unaisikiliza na kuitazama, huyu anaitwa Lesa City kutoka Planet Bongo ya East Africa Radio, ataungana na rais kuelekea kwenye safari ya mafanikio kuitetea Bongo Flava yetu. Kwa hiyo wewe ambao unatazama sasa hivi, tafadhali simama na mimi kuitetea Bongo Flava yetu, au sio eh? Basi sawa, huyu ni Lesa City, lakini pia rais wa Bongo Flava ana msaidizi mwingine, kijana mmoja machachari sana kutokea Iringa pale mpaka Dar es Salaam. Mabibi na mabwana, tafadhali naomba nimuite Freddy Mbunji. Oh yeah. Oh yeah. Iringa boy, Tanga girl. Alafu kuna Dar es Salaam hapa kati. Basi we so poa. Tulipokuwa tuna bahati sasa, hii stage tumeon watu wa Planet Bongo muda huu kwa sababu Grayson Gideon ndo producer wa Planet Bongo. Kwa hiyo utaona vitu vinavyopendeza. So Rais, niko na vijana wangu hawa, nitaongozana nao kuelekea kutimiza majukumu yetu kama ambavyo kamati kuu imekaa na ikaona kabisa bana, Dulla Planet simama hapo kama rais wa Bongo Flava. Nami nashukuru maana kura zilipigwa mwaka 2008. Yako mengi ambayo tutakwenda kuyafanya kwenye game yetu ya Bongo Flava. Kubwa ambalo tunaanza nalo ni tumekaa tukafikiri tukasema, serikali yetu hii ya Bongo Flava inahitaji mabalozi kutoka maeneo mbalimbali ambao watakuwa wanaipigania na kuitetea Bongo Flava yetu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kusimama na mabalozi kutoka maeneo mbalimbali. Kuna maeneo mengi sana Dar es Salaam, Chang'ombe, Mbagala, Mwananyamala, Kinondoni na maeneo mengine mengi zaidi. Alafu tulivyokuwa tuna bahati sasa, moja kati ya balozi namuona anawasili sasa hivi. Hao ni vijana ambao wako mtaani na wamekuwa wakifuatilia mambo kadha wa kadha kwenye Bongo Flava yetu. Tumewapa heshima ya kuwa mabalozi wa Bongo Flava kwenye mitaa ambayo wapo, na tutakuwa tuna tour maalum ya kuwatembelea kwa sababu bana game bila kutetewa haiwezi kwenda. Mabalozi wetu wapo, tafadhali na naomba mpite mbele kidogo watu waone moja kwa moja ili tuendelee na mengine. Hao ni mabalozi wa Bongo Flava bwana. Niaje wazee? Shwari. Niaje? Karibu. Okay. Bea, shukran sana. Hawa ni vijana kabisa, ni vijana wa mtaa. Ndio maana tulisema mwanzoni East Africa Radio pamoja na TV inaamini kwenye ile ndoto changa, sababu ndio ina spirit zaidi na imekuwa ikifanya hivyo miaka yote. Utaona ni vijana wa kawaida tu mtaani ambao wana deal na Bongo Flava, wasikilizaji wazuri wa radio. Mmoja mmoja labda angejitambulisha kwa haraka.
Mimi naitwa Ali Waziri, natoka pande za Mbagala. Nimekuja hapa kama balozi wa East Africa na kipindi cha Planet Bongo.
Oh yeah.
Na pia hapa nimekuja kumwakilisha mwanangu Waziri Delo, na pia yupo Mbagala. Kwa maana hapa nipo kama watu wawili hapa.
Oh yeah. Kwa hiyo umeona tayari Mbagala tunaye balozi wa Bongo Flava Ali Waziri pamoja na Waziri Delo watakuwa wanatuwakilisha kwa maeneo ya Mbagala. Chap kwa haraka.
Ya, kwa jina naitwa Fazaneli. Mimi natokea maeneo ya gerezani Kariakoo.
Gerezani Kariakoo.
Ya, mimi ni mwakilishi pale. Yaani mimi ni balozi kutoka Kariakoo nzima wananijua mjini.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Haya, Father Nelly tunakushukuru sana. Huyu ni balozi wetu maeneo ya Kariakoo. Karibu sana bro.
Yeah. Kwa jina naitwa Asuma Mnaza 26. Kwa Kariakoo Masasi Steps, nawakilisha Media Army TZ kama mhasibu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, hivyo.
Suma Mnaza pia tunakushukuru kwa hapa. Wapo wengi sana lakini hawa ni baadhi tu ambao wamekuja kuwakilisha wenzao ili kuhakikisha Bongo Flava yetu inapenya na inaendelea kutetewa kupitia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambao unatufuatilia sasa hivi, tafadhali tunakuomba sana simama na mimi ili kuendelea kuitetea Bongo Flava yetu. Lakini kama rais nimekuwa nina dhamira ndani yangu, dhamira ambayo nafurahi siku moja ikiwa hivyo. Kubwa zaidi kama rais wa Bongo Flava nilikuwa napenda nione wasanii wanakuwa kitu kimoja, wasanii wanaungana, wanafanya kazi, wanaitetea Bongo Flava yetu. Nitume salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tuliona kitu ambacho amefanya jana, ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Nami kama rais wa Bongo Flava nilifurahi sana na nikaona naam, kweli tunakwenda pazuri. Na vile vile COSOTA kuhamishiwa kwenye Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo, hii ni hatua nzuri kweli kweli. Nami nikiwa kama rais wa Bongo Flava, hizi salamu za pongezi nazitoa ndani ya nafsi yangu ziende kwa Mheshimiwa Rais kuonyesha kwamba kweli safari imeanza na tutafanikiwa na tunakwenda pamoja. Kwa hiyo wewe ambao unafuatilia na wewe ambao uko hapa, tafadhali simama na mimi, Rais wa Bongo Flava, kuitetea Bongo Flava yetu. Asanteni sana, shukran, nafurahi kuwa hapa. Asanteni sana jamani.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.